Wewe kwanza ujue haki, uziishi haki ili uweze kumsaidia mtu. Huwezi ukasema unataka kumsaidia mtu mwingine apate haki yake wakati wewe ni mkiukaji wa haki. Na tulikuwa tunaambiana mtu yoyote atakayeonekana amevunja haki, kwa mfano, kuna mambo ambayo watu wanaona ni ya kawaida, wanasema haya ni mambo binafsi. Sisi hatukuwa na mambo binafsi. Tukisikia unatesa msichana wa kazi, kazi yako inaweza kuwa hatarini. Tukisikia we ni mtesaji wa mke, haki yako inaweza kuwa hatarini. Nakumbuka kuna kijana mmoja ilibidi tu ashindwe kuendelea na kazi kwa sababu alikuwa hatunzi wa nyumbani kwake. Kwa hiyo tulikuwa tunasaidiana kwa, sijui hata tusemeje, kwa sababu hivyo vitu havikuwa vimeandikwa, lakini vilikuwa vinajulikana. Sisi tuliweka utaratibu wa kukutana kila siku asubuhi. Tunakutana kila siku asubuhi tulipokuwa sisi wa ofisi ya Dar es Salaam na hata ofisi ya Arusha, kujua mtu amefikaje hapo, ana hali gani na atafanya kazi gani kwa siku hiyo, na kama ana matatizo tunafahamiana. Kwa hiyo tulikaa kama familia kiasi ambacho kuna watu wengine walikuja kujiunga na shirika wakati limeanza kuendelea sana. Alinifuata akaniambia, hapa bwana, amfanyi kama ofisi, mnafanya kama mambo ya nyumbani nyumbani, kwa sababu wamezoea mambo ya ofisini, kuna bosi, sijui kuna nini, kuna maamri. Sisi tulikuwa tunaishi kama familia, na mtu anapokosea tunamsaidia ili ajue tunu zetu ni zipi na tunaendaje, ili tuwe mfano hata kwa wale ambao tunawahudumia. Hamwezi kusema ninyi mnatetea haki wakati ninyi ni wavunjaji wa haki. Kwa hiyo hiyo tulijaribu kujenga kwa kila anayeingia kuambukizwa, na sio wakati wote inakuwa rahisi. Kuna ambao wanaweza wakaja na mambo yao, kwa mfano jamii yetu ilivyo, tuna haya mambo ya ubaguzi wa kijinsia. Kuna zile lugha ambazo si za kijinsia, yani zinakiuka. Tumekuwa tukijaribu tukimwona mtu wa sampuli hiyo kumsaidia ili aondokane na lugha kama hizo au aondokane na mambo ambayo hayaendani. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya taratibu kuambukizana, na bahati nzuri watu waliweza kuambukizwa, wengi hawakuwa na immunity.